Yo, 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 wandugu wapenzi. Kwa majina naitwa Lazaro mtoto wa Lui. Niko hapa na kiongozi wa state hii yetu ya Missouri. Niko hapa. Kwa hiyo tutakwenda kujua mengi sana kuhusu uongozi wake na kwa nini tuko hapa na kwa nini umati wa watu huko hapa kijumla. Kwa hiyo tutakwenda kujua mengi na kujifunza mengi na kujua nini kinaendelea katika jamii yetu ya Wabembe hapa kwetu Marekani. Kwa hiyo kiongozi, habari yako?
Habari ni mzuri.
Ndio, habari ya siku.
Habari za siku hizi si sawa kwa sababu ya masononeko ya kuachwa na ndugu au dada hapa ametuacha juzi juzi.
Ndio, dada yetu ametuacha, nini kilikuwa kinamsumbua?
Dada ameumwa kwa muda mrefu kuanzia mwezi wa 4. Alikiwa akiumwa na madonda tumbo ilimsumbua kwa muda mrefu na ambapo ilimpelekea kwa mauti.
Ndio. Ndio. Waganga walihakikisha kabisa huo ndio ugonjwa ambao amekwenda kutuacha nao kwa siku ya leo.
Kulingana na vipimo vya matibabu vilionyesha kwamba aliumwa na vidonda vya tumbo ambapo viliashiria kwamba alikuwa akiumwa kansa na hiyo ilipelekea kwa mauti.
Ndio. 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 Poleni sana kwa msiba mkubwa ambao mko nao hapa kwetu Missouri.
Tumepoa zaidi.
Labda nikurudishe tena nyuma kidogo, ungejitambulisha kwa majina, unaitwa nani? Labda tumekwenda kutambuka hiyo sehemu. Ungejitambulisha ili watu wa Jayo TV waweze kujua wewe kwa majina unaitwa nani.
Kujitambulisha si mbaya, lakini mara nyingi watu waga wakipita kwenye TV wanasema amepita kwa sababu ya kujitambulisha ajulikane, lakini sio hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa majina ninaitwa Tawimbi Alinoti Joseph, hiyo ndiyo majina yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Kongo, tarafani Fizi, mahali ambapo nilikomalia kwenye grupe ya Bashimunyaka, mahali ambapo panaitwa Lweba, lakini mimi ni Mshimukinje wa asilia ya Itombo.
Ndio. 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 Asante sana. Asante sana kwa kujitambulisha. Tutoke kwanza kwenye msiba wa dada wetu, wa mama yetu amekwenda kutuacha hapa kwetu Kansas Missouri. Tuingie katika uongozi kidogo tuangalie jamii yetu inakwenda kusema nini katika hii state ya Missouri. Katika uongozi wako una muda gani unaongoza jamii letu hapa la Wabembe hapa?
Kwa muda sijakuwa na siku nyingi, kwa sasa niko na miezi 11 ninaongoza
Ndio. Ni nyingi hiyo kiongozi.
kwenye hii state siri ya Missouri, kwenye state ya Kansas, kwenye siri ya Kansas state ya Missouri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kulingana na uongozi wa Mbembe Mbondo hapa, kwanza wacha nitoe historia fupi ambapo ya Mbembe Mbondo.
Ndio. Ndio.
Unajua wakati watu wanapojikuta injeni na kwao waga wanaunda kikundi na umoja, alafu huyo umoja ambapo katika mila yetu na desturi zetu na kwa kilugha tunaita emo, ina maana umoja, kuwa pamoja ya Mbembe Mbondo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Mbembe Mbondo ni kabila ambapo inajumuisha hiyo umoja ya Mbembe Mbondo kwenye lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ndo maana mnakuaga na kimoja kinaitwa M ya Mbembe Mbondo.
Emo, yes.
Yaani unaunganisha mkishakuwa nje ya nani mahali pa asili mnaita M ya Mbembe Mbondo.
Ya mahali pa asili. Yeah. Ndiyo.
Ndio. Tunashukuru sana hivyo kwa wewe kutupa huo ufafanuzi. Na ndio maana nimesema eti kwamba tutakuja kujifunza mengi hapa kutokana na kiongozi ambaye tuko naye hapa. Kiongozi, tuambie katika uongozi wako changamoto gani unakwenda kuzipata wewe kama vile kiongozi katika jamii hii ya kuongoza Wabembe hapa Syria Missouri ya Kansas?
Changamoto ambapo ziko mshike mshike pale na pale ni kukutana na vijana pamoja na wanamemba wengine wasipojitambua ya kwamba watu wanapokuwa makwao wanastahili kukaa kwa umoja, na hivyo huleta mtafaruko mkubwa kwenye jamii na watu kutokujijua.
Ndio. Ndio.
Yani unapojijua kama wewe ni nani, itakufanya ile mjambo ambapo unastahili kulifanya, kwa sababu usipojijua unaweza kwenda huko na huko tu usijue ya kwamba unafanya nini, lakini ukijua ni maana gani ya hii kundi, ukijua maana ya kundi itakufanya wewe kujita kwenye kundi na kushikamana na wengine ili mwelekee mbele.
Ndio. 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 Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata.
Ya changamoto ni ya watu kutokujitambua ya kwamba wao ni akina nani.
Kina nani? Ndio.
Ni changamoto kubwa.
Vipi hizi changamoto za Za michango ambayo watu wakifanya michango alafu nakuta mimi sikuona jina langu huko kwenye kitabu. Je, wewe unakwenda kukutana na hizo changamoto wewe kama vile kiongozi?
Ndiyo, hiyo changamoto ninakutana nazo na ninakumbana nazo.
Ndio.
Unajua ya kwamba kwanza, wacha niseme kwa nini tunafanya michango.
Ndio.
Michango tunaifanya kwa sababu ya kutatua shida mbalimbali ambapo tuko nazo. Hiyo inatufanya sisi tufanye michango.
Ndio.
Sasa kuna wale ambapo wanaweza kutoa mchango wake na asijikute kwenye orodha ya kwamba amechanga, labda ni ukosefu wa uandishi. Unajua mtu anapoandika si mwanadamu, ni karatasi tu na kalamu inaandika, labda wamemruka. Lakini kama kweli kweli amechangiza, ni lazima watakuja warudi tena ili wamuorodheshe na aonekane amechangiza, ili hesabu itoke kwa ukamilifu.
Ndio.
Lakini endapo mtu alichukua pesa zake na akitumia hizo pesa, ni lazima afuatiliwe kulingana na uongozi, huyo ni tapeli.
Ndio. Ndio. Ndio, asante sana. Tukizamilia hapo hapo kwenye michango, michango ya Kansas City iko inaenda kufanya nini baada ya nyie kukusanya ile michango? Iko inaenda kufanya kitu gani au na malengo ya ile michango ni nini?
Sawa, kwa binafsi mimi ninataka nifafanue hapa vizuri.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna jambo moja ama lingine ambapo watu hatujaelewa vizuri.
Ndio.
Maana ya michango hapa, tuna aina mbili ya michango.
Ndio.
Kila mwisho wa mwezi kila mtu anachangia dola 20.
Dola 20, ndio.
Na mtu anapofariki tunachangiza kwa familia.
Ni kila mtu au ni kwa familia? Ndio, okay.
Na mtu anapofariki kila familia inachangiza dola 100.
Dola 100. Hapo ndo kwa mtu amefariki hapa Marekani.
Amefariki hapa hapa Kansas City, Missouri.
Na amefariki kule kwetu Afrika?
Mbo hiyo dola 20 anapofariki Afrika, kama vile kundi la Mbembe Mbondo hapa kwetu kwenye siri ya Kansas, tunakuwaka tunachukua dola 250, tunakwenda kuangalia yule ambapo amefiwa na ndugu yake ambapo mahali pa Afrika.
Ndio. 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 Ndio.
Tunampelekea, tunamwangalia. Na hapo hapo waka tunaruhusu, tunaweka daftari hapo kwa wale ambapo watahudhuria pale, wanachangiza hata 20 nyingine nyingine kwa msiba huo.
Ndio.
Na lengo hiyo pia ya hiyo mchango ya dola 20, tunakuwa tunaenda tunatazama watu wanaoumwa.
Ndio.
Kama mtu akiumwa magonjwa sugu sana kwa muda mrefu na hatumiki, tunakwenda kumwangalia na dola 200.
Ndio.
Ndio kulingana na watu ambapo wana udhaifu mbalimbali, tunawasaidia hata vile vile mtu anapopoteza, kwa mfano amekosa kazi na anahitaji msaada fulani, tunachukua ingine dola 200, tunaenda tunamwangalia na tunamtazama kwa hiyo dola 20 20.
Ndio. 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 Wow, kumbe michango yetu ya kila siku inakwenda kufanya kazi na inakwenda kusaidia jamii. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe tunaweka michango hiyo yetu ya kila siku. Ndio tungali hapa kabisa na kiongozi ambaye anakwenda kutuongoza hapa kwetu Kansas, Missouri. Kwa hiyo karibu sana, bado tupo hapa. Kiongozi, tungali hapo hapo kwenye michango ambayo sababu michango ni kama vile jambo ambalo linakwenda kusumbua sana jamii, na unakuta wengine wanakwenda kujitenga eti sitaweka michango, hivyo ni vyao hivyo. Lakini sasa yeye anapopata shida, watu wakikosa kumchangia na watu hawamchangia, anakuwa analalamika kwenye jamii eti kwamba Wabembe hawakunichangia. Je, hili nalo unaliona ni kosa kubwa? Watu wanakosa kumchangia alafu anaenda analalamika kwenye jamii eti kwamba mimi sikuweza kuchangiwa. Kwani hiyo changamoto wewe haukutani nayo?
Hiyo changamoto tunakutana nazo, na wacha nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Wakati mtu achangi michango na anapopatwa na msiba, ni vizuri kuambia watu wasikuwa wanamchangiza, kwa sababu hakuna pesa inalogotwa na huruma zinatupelekea kwenye shida.
Ndio. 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 Ndio.
Kama wewe hutaki kushiriki shida za wengine, ni lazima wengine hawatashiriki shida zako.
Ndio.
Sasa itakuwaje wewe usipochangiza unahitaji watu wakuchangize?
Ndio.
Na hiyo ndo shida kwenye kabila letu, kwa sababu ya kutojijua.
Ndio.
Unajua, unapojijua wewe ni nani na unastahili kufanya nini, ni lazima utatengeneza na kutoa hii michango yako.
Ndio.
Na ndiposa tunaruhusu watu wawe wanahusika kwa kuchanga.
Ndio.
Lakini ni vyema viongozi na wao wawe wakamilifu na waaminifu katika michango ambapo inatolewa, kwa sababu wasipokuwa waaminifu haitaruhusu watu kuendelea kuchanga pesa zao.
Ndio. Ndio.
Lakini wanapoonyesha uaminifu katika yale michango inayotolewa na ifanye kazi na utendaji kazi katika jamii yetu, itawapea nao motisha wa kuendelea kuchanga pesa.
Ndio. Ndio. Asante sana. Asante sana. Vipi Hiyo michango iko inasaidia ambao watu wageni ambao wako wanatoka Afrika kuja hapa, hiyo michango inasaidia au tu ni uangalizi tu wa hizi shida zetu za kawaida tu?
Sawa, inasaidia na isisaidie. Wacha nifafanue vizuri hapa.
Ndio.
Mtu anapokuja Afrika na asipojitambulisha kwenye kabila letu ama kwenye community yetu, ni vigumu sisi kumjua.
Ndio.
Kwanza unapotoka Afrika kuingia hapa Marekani kwenye siri yetu ya Kansas, lazima uorodheshwe kama mwanamemba wa M ya Mbembe Mbondo.
Ndio. Ndio.
Unapoorodheshwa na uhusike kuhusika kwenye shida za wengine.
Ndio.
Lakini unapokuja kutoka Afrika kufika hapa na usipojihusisha wala kushiriki shida za wengine, itakuwaje watu wakutambue?
Ndio.
Lakini unapojihusisha na kushiriki shida za wengine, watu watakutambua na utasaidiwa pia.
Ndio. Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa Jayo TV, tuko hapa rasmi na kiongozi. Kiongozi, tuambie kuhusu bado tungali hapa kwenye changamoto, sababu changamoto ni kama vile kitu kikubwa ambacho kinasumbua jamii hapa kwetu. Je, hizi changamoto za kuhusu vijana, sababu wewe ni kiongozi unaangalia na vijana pia. Inasikika vijana hawashiriki kwenye vikao vya vijana kwa sababu ya kusema eti kwamba hawaoni umuhimu wa kushiriki kwenye vikao vya vijana. Je, hii shida inakufikia wewe kama vile kiongozi?
Ndiyo, inanifikia na ni changamoto kubwa, si hapa tu, mahali pengine ukitembea Marekani mzima, hiyo ni changamoto kubwa ya vijana.
Ndio. Nikikusimamisha tena pia wanasema eti kwamba kiongozi ambapo yuko madaraka haweki vikao vya watu kukusanyika, hatujui kwa nini.
La, sio hivyo.
Ndio.
La, sio hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwanza unapokuwa kiongozi ni lazima ukuwe na motisha ya kuitisha watu kwenye vikao kwa sababu ya kujadili mambo fulani fulani ya muendeleo na maendeleo ya kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtaendeleaje kama msipofanya vikao?
Ndio.
Mtapangaje msipofanya vikao? Mtafauluaje msipofanya vikao? Vikao, mara jambo la kwanza kwenye vikao ni kuambiana habari za community inaendelea namna gani na namna gani tunaweza kutatua shida ambapo zitatukabili.
Ndio.
Mtaifanya kwenye vikao, hamtaifanya nyumbani. Na uongozi usipokuwa na vikao umekufa.
Ndio.
Na vile vile hata Biblia imesema taifa lisipokuwa na vikao limefanya nini?
Imekufa, imeangamia.
Limeangamia.
Ndio.
Ina maana shauri linachukuliwa kwenye vikao.
Ndio.
Usipofanya kikao hamtachukua shauri.
Ndio.
Lakini sasa shida ya vijana wetu, wanaona haya ni ya wazee.
Aha, aha.
Na kwa sababu ya kuona haya ni ya wazee, waachilie wazee, na hiyo ndio shida. Na wakati wao watakuwa wazee, watayaona haya haya.
Ya, ndio.
Hii watayaona tu.
Ndio.
Lakini wakijitambua ya kwamba wao ni vijana na ndio nguvu ya kabila letu na ndio nguvu ya community yetu, watahusika kwenye vikao na watatafuta kwa nguvu kupata wazee wako wapi wala viongozi wako wapi, ili tuendelee pamoja kwa kusonga, kwa sababu watu wasipokuwa na vijana hapo nguvu hakuna.
Ndio. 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 Ndio, asante sana. Kiongozi wewe, haya mambo ambayo watu wanasema eti kwamba kiongozi wa viongozi wengi sio tu hapa kwetu Kansas, pia kijumla Marekani, viongozi wengi hawapendi kutoka kwenye madaraka sababu ya kusema eti kwamba hawezi kutoka madaraka. Yeye ameanza kuongoza angali ameanza kuongoza uongozi wake, watu hawajamjua, na mpaka hivi yeye watu waisha kusanyika, aisha kusanya watu wote pamoja, kisha ndo anataka yeye wamtoe. Kwa hiyo viongozi wengi wanakataa kutoka kwenye madaraka yake. Wewe unasemaje juu ya hilo jambo?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwenye uongozi.
Ndio.
Kiongozi asipoandaliwa ni lazima ang'ang'anie madaraka, kwa sababu ajue madaraka ni nini.
Ndio.
Kuna vitu viwili kwenye uongozi, kuna madaraka na mamlaka.
Ndio.
Madaraka na mamlaka.
Na mamlaka. Ndio.
Mamlaka ni ya raia na madaraka ndio yake.
Ndio. Ndio.
Na madaraka haiwezi kuwa na nguvu kama haina mamlaka.
Ndio.
Na kwa sababu mtu anapoandaliwa anafunzwa jinsi uongozi unastahili kuwa.
Ndio, tosha uno.
Na wale vijua umuhimu wa kuandaa ama kuandaliwa hawawezi kuelewa uongozi ni nini.
Ndio, tosha nelungi uno. Ndio.
Inamaanisha ukitaka kuongoza vizuri ni lazima ukubali kwanza kuwa chini ya uongozi ambapo ule ambapo upo.
Upo, ndio.
Na unapokuwa katika uongozi ni lazima ufuate nyayo za uongozi.
Ndio.
Na kiongozi anaposema anakataa kwenye madaraka asitoke, huyo hajaandaliwa.
Ndio.
Na hiyo ni kosa kwenye kabila letu. Watu wengi hawataki kuandaliwa.
Ndio. Hawataki au nyie ndo
Mimi tena nimesema hawataki kuandaliwa.
Au nyie ndo hamwaandai. Sababu mtu anaanza kuandaliwa angali mtoto mdogo.
Hapana, sio hivyo. Ni lazima mtu uoga anataka kuandaliwa.
Ndio.
Unasogea karibu ya kiongozi akuonyeshe uongozi unakuwa namna gani.
Ndio.
Shida watu wanapojikuta mahali fulani, kila mtu hawezi kuelewa ni nani anaweza kuwa kiongozi.
Ndio.
Na uongozi sio kutamka. Uongozi sio kuja kusimama hapa tu na kuanza kusema sema.
Ndio.
Uongozi ni mbinu.
Ndio.
Na hizo mbinu ziko na njia mbalimbali.
Ndio.
Kuna wengi wanaongoza kwenye mamlaka tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini ili kiongozi aonekane bora, kwanza awe mtu wa kusikiliza mawazo ya wananchi.
Ndio.
Na kutekeleza mahitaji ya wananchi.
Ndio.
Na kuwapeleka kwenye njia sahihi. Kiongozi hawezi kutenga.
Ndio.
Na kiongozi ni wa wabaya na wazuri.
Ndio.
Lakini shida yetu, na ndio maana nafika viongozi wengi wanaleta mgawanyiko kwenye makundi.
Ndio.
Na hiyo inaleta shida sana. Katika unapokuwa kiongozi, wewe ni wanaokupenda na wasiokupenda.
Ndio.
Wote wewe ni kiongozi. Na usilogwe kuwatenganisha. Ukiwagawa ujue mahali ambapo kutakuwa na nguvu, watakuondoa kwenye madaraka.
Ndio.
Na hiyo ndio shida. Kwa hiyo kiongozi anapokataa kutoka kwenye madaraka, huyo hajaandaliwa. Na ndio shida. Ukiandaliwa utajua umuhimu wa kutoka kwenye madaraka muda kabla hujatoka, haujafedheheshwa wala kupata aibu.
Ndio. Ndio. Sasa nikigusia hapo, watu wa Missouri au watu wa Kansas wakisema eti kwamba kiongozi, tumeona uongozi wetu umetufurahisha, wewe ukae hapa kijumla, wewe sijui unaweza kujichukua maamuzi gani wakikulazimisha?
Wacha nikwambie hiki na ukichukulie kimaanani.
Ndio.
Si vizuri mtu kuwa anajitoa kwenye kuongoza.
Ndio.
Kwa sababu uongozi si nzuri. Hauwezi kupa na amani na huwezi kukaa na furaha.
Ndio.
Mimi kwa binafsi, ujue mtu wako anajua mbele atakuwa namna gani.
Ndio.
Mimi singekubali kuongoza.
Ndio.
Heri ukuwe katika uongozi wa serikali, mahali ambapo unafanya nini? Unalipwa.
Unalipwa.
Usiongoze mahali ambapo ulipo, kwa sababu unapojua natumikia mshahara utasacrifice, ina maana utajitoa muhanga.
Ndio.
Kwa sababu unajua unalipwa.
Ndio.
Lakini katika uongozi wetu, na hii ndio shida kubwa, viongozi wengi wanapokea mshahara wa matusi, kutukanwa, madharau, kuziakiwa, kuzingiziwa na wapokei.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa utaniambia mimi niendelee kukaa kwenye madaraka, napoteza muda, napoteza ujuzi wangu, ninapoteza shughuli ambapo naweza kuifanya, napoteza, nibaki kwenye madaraka ambapo sipokei?
Ndio. Ndio.
Hapana, siwezi kubali. Mimi kwa ubinafsi siwezi kubali. Heri katika serikali kwa sababu najua hapo nitapokea, lakini ya jamii hapana.
Ndio. Vipi kwa niaba ya hiyo, wewe kiongozi haujaweka system ya ili uwe unapata huo mshahara wa kila siku? Haujaiweka hiyo system?
Siwezi kuweka.
Ndio.
Kwa maana gani siwezi kuweka?
Ndio.
Mtu anaweka system kulingana na uongozi ambapo ilikutangulia. Kama ilikuwepo hiyo system, na wewe utaweka. Je, wenye walitangulia walikuwa nalipwa ama hawakuwa nalipwa?
Hawakuwa nalipwa.
Kwa nini mimi nianze kulipwa na wenye walitangulia mbele yangu hawakuwa nalipwa?
Ndio.
Na hiyo itanifanya nifanye muda wangu ulikifika na mimi nifanye nini?
Nitoke.
Nitoke. Hata leo nataka iishe leo na niache madaraka nitoke.
Nimekwenda kugusia hii sababu nimejaribu kuongea na vijana na watu wengi wamesema eti kwamba uongozi, wanafurahiwa na uongozi wako sana. Watu na vijana wanaenda kusema eti kwamba hawatakubali kukupoteza, watakung'ang'ania, watakuweka pale wewe ukae kwenye madaraka kutokana na kazi ambayo nzuri unakwenda kuwafanyia. Hicho ndicho nimekwenda kusikia kwenye midomo ya watu. Tukigusia hapo, tuangalie mazuri ambayo umefanyia watu wa Missouri hapa kwetu. Kitu gani kizuri ambacho umekwenda kuwafanyia wewe kama vile kiongozi?
Mimi kiongozi sifanye mazuri, bali mazuri wao ndo wanafanya.
Ndio.
Hao community ndo wanafanya mazuri, sio mimi kiongozi.
Ndio.
Mimi ninaonekana juu tu, lakini kazi yote wanaoifanya ni wao.
Ndio.
Na ni lazima niwashukuru kwa sababu wanafanya kazi nzuri wao. Hapana mimi.
Ndio.
Mimi sifanyi kazi. Kama anaonekana anafanya kazi, ni wanaofanya kazi ni wanani? Ni wao.
Ndio.
Hapana mimi. Na kwa hiyo nawashukuru sana.
Ndio.
Na nawapongeza. Wabaki katika upendo na umoja.
Ndio.
Kwa sababu ni njia nzuri sana.
Ndio. Asante sana. Ndio mtazamaji, tumekwenda kufika ukingoni wa kipindi chetu cha kuongea na kiongozi wa Wabembe hapa kwetu Kansas, Missouri. Tumekwenda kufikia mwisho. Kama kutakuwa lingine ambalo ungependa kumuuliza, unaweza kushusha hapo kwenye comment. Tujue nini ambacho ungetaka kumuuliza kiongozi. Kiongozi, kabla ya kumaliza kipindi chetu hichi cha Jayo TV, una lipi la kuongea ili watu wa Jayo TV waende kukusikia?
Nazoongeza kwenye Jayo TV ni ya kwamba watu wanapokuwa kwenye vikundi mbalimbali waendelee kuhusika na kuleta maoni mbalimbali.
Ndio.
Kwa sababu unapoleta maoni na kushiriki kwenye shida za wengine itatusaidia. Kwa maana hapa tulipo ni mbali na kwetu.
Ndio.
Na mnapokuwa mbali na kwenye lazima muungamane kwa pamoja.
Ndio.
Mkue kwa umoja.
Ndio.
Itasaidia watu zaidi sana.
Ndio.
Na haswa tusisaulike kwenye tulitoka.
Ndio.
Maana hapa tunapoishi ili ni ya kwangu.
Ndio.
Tusisaulike, maana hapa ni si kwetu.
Ndio.
Unapokuwa ukiishi mahali pa ugenini, unajifunza ugenini kunahitaji nini. Unaweza jifunza ugenini panastahili nini ili uendelee kuishi kwa vizuri mahali pa watu.
Ndio.
Kwa maana unapoendelea kuishi kulingana na matakwa yako bila kufuatilia sheria za nchi ni vibaya. Ni lazima tuheshimu sheria za nchi ambapo tunaishi.
Ndio. Asante sana. Kiongozi, kuna swali yoyote ambayo ungetegemea nikuulize lakini sikuweza kukuuliza, unaweza kuiongea hapa kwenye Jayo TV?
Ya, mimi tu swali langu ilikuwa niulize swali, kwa nini vijana wetu wote wengi asili hawataki kushughulika kwenye nyadhifa mbalimbali?
Ndio. Ndio.
Wanapokaribishwa washiriki nyadhifa mbalimbali wanakimbia. Kwa nini? Hiyo ni swali.
Ndio.
Na wanapokimbia tena wanaanza kulaumu sana uongozi.
Ndio.
Mnapowaitisha hawakuji, mnapowapea hawataki.
Ndio.
Mwingie kwenye hii jukumu hawataki, lakini wanaendelea kulaumu. Ni kwa nini?
Ndio.
Shida ni nini? Ni wazee ama ni kutukujua thamani ya hivi vikundi ambapo tuko navyo?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini?
Swali.
Ndio. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Jayo TV, tumekwenda kumalizia kipindi chetu hichi. Kiongozi amekwenda kusema eti kwamba kwa nini vijana hawataki kushiriki kwenye uongozi au nyadhifa tofauti tofauti kama vile wanakamati, kama vile president, kama vile vice president. So hizo zote huduma kiongozi amekwenda kusema vijana kwa nini hamshiriki, na pia na kuwa kwenye mitandao kuweza kulaumu ni kwa nini. Kwa hiyo anawakaribisha, karibuni sana mjiunge na vitu ambavyo au na kamati ambazo ziko kwenye uongozi. Hakusema tu sio hapa tu Missouri, la state nzima au Marekani yote nzima iko inakwenda kupatwa na hiyo shida. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu sana na Mungu aweze kukubariki. Kwaheri sana. Asante sana kiongozi.
Ndio.
Mungu akubariki.
Pia na wewe.
Ndio.
Okay.
Asante.